Unazungumziaje kuhusiana na mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali?
Kwa bei ni mbaya sana.
Kivipi?
Ni mbaya kwa sababu vitu vimepanda kwa ghafla kwa wakati mmoja. Vitu havifai kununua madukani, vimepanda sana, yani havifai. Wateja wanalalamika, tunauzia hapa, lakini sasa tufanyaje? Yani hamna jinsi ya kufanya. Kwa hiyo mteja ananunua anavyopenda.
Na kule ambako nyie mnachukua sehemu ambako wanauza kwa jumla, huwa mnapata kwa bei kwa kiasi gani? Labda tukizungumzia kuhusiana na mafuta ya kupika.
Mafuta yanapanda kila siku, mafuta yanapanda kila siku. Mfano dumu ile tunauzia 125,000 la lita 20, na bado lita 20 haifiki. Wanakuuzia 125,000. Kwa hiyo ukija kupima hapa, usipopima kwa makini inakata, unaweza kulipisha hata hiyo pesa.
Na labda pengine awali ilikuwaje kuhusiana na bei ya mafuta ilikuwaje?
90, 80, lakini sasa imekuja ikaruka ghafla, imepanda juu mno.
Labda pengine mfumuko huu wa bei ya bidhaa umepanda lini?
Imeanza kupanda baada ya vita, naambia vita vile Ukraine ndio imesababisha. Tuelewi vita, tuelewi, tunaambia vita.
Na labda tukizungumzia kuhusiana na bidhaa zingine,
Kwa mfano
mfano unga umepanda,
unga umepanda, unga wa ngano umepanda. Mchele sio sana, mchele ni kawaida.
Kilo ni shilingi ngapi ya unga?
Unga wa ngano 2,000.
Na awali ilikuwaje?
Ilikuwa 1,500, 1,600.
Na tukizungumzia kuhusiana na tambi hizi,
Tambi ndio balaa, sijui watakula nini Ramadhani. Na vile Ramadhani ya mwaka huu watu watakula viazi.
kwa sababu
Mwenye kula tambi itakuwa ni luxury. Maana tambi itauzwa mpaka 2,000. Sasa hivi nauza 1,800. Tunaona hiyo 1,800. Kwa hiyo Ramadhani ikiandama kesho kutwa, nafikiri watu watauzia mpaka 2,000.
BT Busy Traffic.